Watanzania, kuna kitu nataka niwaambie sasa hivi. Tarehe 29 Oktoba 2025 tunashinda, tutashinda, tunaenda kumshinda Samia tarehe 29 Oktoba, tutamshinda Kikwete, tutawashinda majangili wao wote, tunashinda. Lazima, you have to believe it, we are going to win, lakini it won't be easy, haiwezi kuwa rahisi. Yani hii vita ni ngumu, haiwezi kuwa rahisi. And why ni ngumu? Kinacholeta ugumu ni hizo rasilimali. Tanzania ingekuwa nchi ambayo haina kitu, wasingehangaika hivi. Ni hizo rasilimali ndio zinaleta shida. So tarehe 29 lazima tukazipiganie zile rasilimali zetu, lazima tukapiganie yale makaa ya mawe, lazima tukapiganie zile dhahabu, lazima tukapiganie zile tanzanite, lazima tukapiganie hiyo gesi, lazima tukapiganie, tusiwaachie, lazima tukapiganie whatever it takes, lazima tukapiganie. Na siri ya sisi kushinda tarehe 29, siri ya sisi kushinda ni kila Mtanzania atoke ndani. Hawawezi kupiga nchi nzima, hawawezi kuua nchi nzima, hawawezi. Yani ni sisi na uoga wetu. Yani wale sasa hivi wana count on hawa watatoka wangapi, wataogopa wangapi? Iko ndo kitu wanachokiangalia sasa hivi, wangapi wataogopa. Ndio maana wako bize kuleta uoga, kuleta uoga, kwa sababu yani wana hope kwamba watoke wachache, watoke wachache. Ndio maana mpaka wameweka kazi ambazo sasa hivi wamefungia huwezi kuapply mpaka tarehe 29. Wanajaribu tu kupunguza watu, kupunguza ili wawe wachache, ili waweze kuwadhibiti. Sasa tusikubali kuwa wachache guys. Hii mechi tunashinda by saa 6 mchana tunaishinda, iwapo kila Mtanzania atatoka ndani saa 12 asubuhi tarehe 29. Kila Mtanzania akitoka ndani huo muda tarehe 29, by saa 6 mchana nchi tunayo, rasilimali zetu tunazo. Ndugu zangu, msipofanya hivyo tarehe 29, ndugu zangu, Samia na familia yake, ndugu zangu, wanaenda kutuachia mashimo, mashimo, wanyama.